Goli gani lile ananifunga? Mbona unafunga upande wangu? Ukuone huku? Wewe unajifanya unaangalia jicho la kushoto. Fitina zimeanza, naanza kudhulumiwa mimi hapa.
Piga mpira wewe.
Blaza, kuna nini hapa? Bwana, hapa kuna mashindano ya penati kugombania wanawake. Sawa. Mshindi wa kwanza kaondoka na sio ajabu, wa pili kachukua Rozi.
Rozi?
Eh, Rozi.
Mke wangu. Ah. Baba mkwe kuku wangu mwenyewe. Asante brother.
Ondoa shaka mzee. Sasa umesikia? Tukamchomee pale.
Sikiliza. Hichi kizee ndipo pa kujifunza hapa.
Nikamchome.
Sasa wewe nataka kichome tu.
Ah, poa. Poa, lete.
Twende mzee.
Lala. Lala vizuri. Wewe. Wewe.
Majanga. Mama. Sijui tufanye nini.
Tumpeleke kwa dokta kule.
Sasa tuwahi kabla hakijaanza kunuka hapa. Wewe shika kichwani huko ndo kuzuri.
Wewe. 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 Takumaliza.
Mzee sije anakunywa chai na
Takumaliza.
Imekuwaje? Ah. Ya wapi? Ni nani amemchoma? Semindu. Wewe si ndo mtaalamu wa kuchoma sindano? Kwa nini umempa huyu?
Eti alitaka kujifunza.
Ajifunze. Wewe mwenyewe unajua kabisa taratibu za unaanza kumchoma mbuzi, ukifuzu ng'ombe, mwisho unakuja kuchoma binadamu. Anaanza kwa wanadamu moja kwa moja.
Dokta, mfanyie postmortem huyo, sindano itoke, atakufa.
Sio swala la kumtoa sindano, atakufa. Tena afadhali umemchoma mzee kidogo, muda umri umekwenda, anaondoka ondoka duniani. Ingekuwa kijana, hii kesi kubwa sana taifa la leo.
Jamani, jamani, jamani. Munakula muda, tuwai saizi wagonjwa wengi huko.
Ndio wagonjwa wengi, lakini taratibu lazima zifuatwe. Semindu, nendeni, lakini muhakikishe mnafuata taratibu, sawa? Huyu niachieni, cha kumfanya mwenyewe nakijua, msiwe na wasiwasi. Huyu niachieni, lakini sasa hivi muwe makini, msiletee matatizo, sawa? Umakini, umakini, sawa?
Mkwe. Samahani bwana, nilikuwa sijalala. Mkwe. Mimi bwana, ule ushindi mimi naona kama vile umeniponza. Umeniponza kabisa. Sawa, nimempata Rozi. Lakini naona kama mimi nimetangaza uhasama mkubwa na kakaangu Kaboka. Wewe unalionaje?
Yule mpuuzi tu asikutishe. Hapa mimi ninachosubiri namsubiri Rozi aje nikukabidhi hapa duniani na kesho ahera.
Eti ahera. Yule hapa hapa duniani ahera simtaki. Ahera amtaka Urulaini. Toto laini. Sio Rozi wako leo mashu, kesho Kaboka. Rozi naye mtu. Toto super, hajawahi kuguswa na jini wala binadamu.
Hivi wewe kwa matindo yako alivyokuwa zero utampata Uraini tu mbaki Uraini, mtoto Uraini. Wewe utapata wa hapa hapa.
Kwa hiyo mimi matendo yangu si zero, si ndio? Mimi sina vigezo kabisa vya kumpata Urulaini.
Eh.
Alafu wewe huyu Rozi upoje naye? Mtoto wako kivipi?
Ka, ka, ni, na, Kufa mwanangu Rozi asiye na baba, ninakuachia wewe uwe baba, wewe uwe mama.
Baba yake yuko wapi huyu?
Nilibakwa ujumbe wa hatima yenu nimemwachia baba kijijini. Ipo siku atakuja kumtafuta mjukuu wake. Nikifa hakikisha ninazikwa.
Dada. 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 Dada unaniachia ulezi dada. Dada. Dada, nenda salama dadangu. Rose. Rose.
We mkwe. Bwana we bwana. Bwana, kazi ya Mungu haina makosa. Nisamee mimi, kazi ya Mungu, nisamee mimi kuuliza hilo swali. Nisamee mimi. We mimi basi mimi naondoka basi. Niondoke. Sasa unalia nini? Sio nani unyamaze. Usilie bwana, sawa? Usilie. Nyamaza eh? Sawa eh?
Sasa sikiliza, mimi nataka kuambia jambo moja. Mimi naona tuuze ile nyumba yenu. Utakuwa na fedha nyingi tu tukishauza ile nyumba. Kwanza utatanua na Rozi, utakuwa vizuri, mambo mapenzi moto moto na nini. Umeona? Wewe mwezi unajua fedha ni ulimbo kwa mwanamke. Rozi atakuganda kama chuma.
We mkwe wewe. Niuze nyumba halafu kaka Kaboka itakuwaje? Na yule chizi Katumbo